Kaunti tofauti ikiwemo Kakamega na Kwale baada ya maandamano ya walimu wa sekondari ya chini JSS wanaodai kuajiriwa na serikali ya Rais William Ruto. Samahani, Lona Obuya anatujuza zaidi.
Huku shule zikitarajiwa kufunguliwa kote nchini, walimu wa Junior Secondary Schools wametishia kutorudi shuleni juma lijalo zitakapofunguliwa rasmi, iwapo matakwa yao hayatazingatiwa na tume ya kuajiri walimu ya TSC.
We are saying no, no, no and a big no to cheap labor.
Ikifika Monday, walimu hawa wa junior school hawatapatikana mashule, watapatikana sehemu mbili. Wapi? Nyumbani. Kama sio nyumbani, barabarani.
Mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Machogu, mambo ni mangapi? Macharia, mambo ni mangapi? Ya kwanza, internship is illegal. Internship is illegal. Number 2, confirm. Confirm. Ya tatu, compensate our money. Compensate our money. Compensate our money.
Wakibeba mabango yenye maandishi yanayoonyesha malalamiko yao, walimu hao wameapa kutorejea kazini endapo serikali haitawasikiliza na kutekeleza madai yao ya ajira, ikiwa ni pamoja na kuboreshwa kwa mishahara yao. Kulingana na walimu hao, tume ya TSC ilikiuka haki zao kwa kukosa kuwaajiri licha ya wao kutimiza kiwango cha masomo hitajika kama ilivyoamuliwa na mahakama siku chache zilizopita.
Koti iliamuru tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka huu na ikasema internship ni illegal, kumaanisha TSC inaendeleza mambo kinyume cha sheria. Ya pili, hao walimu wote kwa sababu ndio wamebeba kazi ya junior school waajiriwe permanent and pensionable. Ya tatu ni compensation ya huo muda wote ambao wameserve kama kandarasi bila malipo.
Lona Lorraine Ombuya, Look Up TV.
Naam, dakika 30 zimepita.